Na mtazamaji, tuanze na taarifa za hivi punde ambapo tumepokea taarifa kwamba yule ambaye alikuwa ameteuliwa kama jaji katika mahakama ya Afrika Mashariki, namzungumzia Charles Nyachae, ameweza kujiuzulu. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya BAMBIKA Media 254 awamu hii ni kwamba Charles Nyachae ambaye aliweza kuteuliwa mwaka 2018 kuweza kuwa jaji kwenye mahakama ya Afrika Mashariki ameweza kujiuzulu rasmi. Taarifa ambazo tumepokea ndani ya BAMBIKA Media 254 ni kwamba Charles Nyachae ambaye aliweza kuteuliwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuweza kuhudumu kama jaji katika mahakama ya Afrika Mashariki ameweza kujiuzulu rasmi. Na wengi wa Kenya na wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba baada ya Nyachae kuweza kujiuzulu, hii ni ishara kwamba huenda akaweza kupewa kiti kingine kikubwa zaidi katika serikali ya Rais William Ruto, ama huenda akaweza kuteuliwa kama kamishna mkubwa wa IEBC, ama pia huenda akaweza kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Kisii. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii, ambapo sasa kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ni kwamba Charles Nyachae ameweza kujiuzulu rasmi, na hiyo ni taarifa ambayo imeweza kuchapishwa na ambayo imeweza kudhihirishwa na kuwekwa wazi na mahakama ama na muungano wa mahakama ya Afrika Mashariki. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako kuhusiana na taarifa hii, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya BAMBIKA Media 254.